Kwanza naomba nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, na naomba niendelee kuwapongeza viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar kwa jinsi ambavyo wanatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi wameyafanya na sisi sote tumashahidi. Wamejenga mahospitali mengi kila sehemu za wilaya, za mkoa, mpaka zahanati zipo. Wametengeneza barabara mbalimbali na bado wanaendelea kutengeneza barabara ambazo hazijamaliza. Lakini vile vile kwa upande wa elimu wamejenga majengo mengi sana ya kisasa, magorofa katika kila sehemu nchi nzima. Lakini pia nimpongeze mwakilishi wetu kwa jitihada zake hizi alizozifanya kwa kuamua kutekeleza ahadi ambazo aliziweka katika kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa, tukushukuru sana. Tunaomba kwamba kwa hapa ulipofikia si padogo, lakini tunaomba kwenye sehemu ambazo zitakuwa zina sintofahamu, basi hekima uzitumie ili kuweza kutekeleza sehemu nyingine, kwa sababu nia yetu ni kujenga, si kubomoa.
Sawa.
Lakini pia niwashukuru viongozi mliokaa hapa kwa hekima zenu mlizotumia mpaka kila jambo likakaa sawa.
CCM oye!
Kwa maana hiyo, na tunakushukuru sana kwa niaba ya wajumbe wote waliopo hapa. Tupelekee salamu na kwa mbunge kwamba tunasubiri hicho kitu ambacho amekiahidi kitekelezwe kama hichi kilichotekelezwa, na ninaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wana hekima, basi hili sina shaka atalifanya. Lakini pia nikushukuru mwenyekiti kwa kukubaliana na kuweka mambo sawa. Hizo ndio hekima za uongozi.
Uongozi
Tumpongezeni mwenyekiti. Kwa hiyo ninaomba katika suala hili ambalo tunalifanya limelengwa hapa, jamani, tumesema kwamba hii kitu itakuwa na nini, kutolingana na watu. Kwa hiyo kwenye kugawa tutumie hekima. Kwa mfano kama mimi ambaye nishapata hapa, basi nisipewa tena, na mwingine ambaye amepata, basi nitamuomba kwa heshima kwamba asamehe ili wenzetu nao wapate.
Ni kweli.
Lakini nimuombe ndugu yangu pale kwamba yale mashehe ambao walipangwa pale, kwa vile huku wamepata, pia hekima itumike, utafute wengine ambao unahangaika nao, kama yule mama nani yule, kuna wale wa mama ambao wana sana hizo mbili uwape wao.
tafute wengine.
Mapingu.
Hekima tuzitumie, kwa sababu hichi chama sio cha mtu mmoja, na sisi peke yetu, mimi na wewe, hatuwezi kufika malengo, hatuwezi kujenga serikali mimi na wewe tu. Lazima kila mmoja asimame kwa nafasi yake, kila mwanachama asimame, ndio tuweze kuipata dola. Kwa hiyo hili lisije likatufanya kwamba likawa chanzo cha mpasuko kwenye chama, ila iwe ni mwanzo wa muungano wa kwenye chama inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakilishi, tunakushukuru sana kwa niaba ya wanachama wote na viongozi waliokuwa hapa kwa kukabidhi mzigo huu kwa ajili ya wanachama kutekeleza ahadi ya wanawake wa shehia ya Majenzi, na ninaamini shehia nyingine utatumia hekima kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo